Hivi ndivyo ambavyo tunafanya na niko na makamu mwenyekiti wa chama cha Draft mkoa wa Arusha, Paul Kiula. Habari yako?
Njema tu, habari za majukumu.
Habari za majukumu ni njema. Nataka uniambie kuhusiana na mashindano ambayo yanafanyika, ambayo kama tunavyoona Pochi Pochi Nyerere Day Draft Super Cup. Yes, nataka uniambie kwanza washiriki ni wangapi katika hii tournament?
Ni kweli kabisa tuna mashindano ya Pochi Pochi Nyerere Day Draft Super Cup ambao tuliyazindua rasmi tarehe 1 mwezi wa 10 2022, na mashindano haya yamejumuisha wachezaji 48 ambao wametoka kwenye vilabu 12 vilivyoshiriki mashindano haya. Lakini hawa wachezaji 48 ni wawakilishi kutoka vilabu mbalimbali ambao wao wanashiriki kwa niaba ya wachezaji wengine. Niseme mashindano haya tuliamua kuyafanya eneo moja ambalo ni eneo la CCM, uwanja wa Mama Samia, na lengo letu kuu la mashindano yetu ni kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kazi nzuri alizozifanya za kutumikia taifa letu wakati wa uhai wake. Sasa tukasema sisi kama watu wa drafti tunakumbuka kwamba mchezo wa drafti ulitumika katika watu kupigania uhuru wa nchi yetu, lakini ulikuwa umesaulika kidogo. Then na sisi tukaona kwa nini tu umesaulika, tukachukua hatua tukaamua kuusajili Baraza la Michezo Taifa BMT, na leo tunaandaa mashindano ya kumwenzi babu wa taifa kwa kazi nzuri aliyoifanya.
Nataka uniambie mtiririko wa mtoano ukoje, labda kuanzia 40, hiyo umesema kuna watu zaidi ya 40, kutakuja labda robo, nusu. Nataka uniambie vile ambavyo mtoano ulivyo mpaka kufika finali.
Ya, ni kweli tuna wachezaji 48 katika mashindano Nyerere Day Draft Super Cup chini ya udhamini wa Pochi Pochi Arusha Store. Niseme tuna wachezaji 48 na tulivyoanza ligi tarehe 1 tulianza katika mfumo wa makundi. Tumegawanya makundi 8 na kila kundi lina wachezaji 6. Kwa hiyo hii ni hatua ya makundi. Then baada ya hapo tutachukua wachezaji 32 ambao katika kila kundi wachezaji 4 watafuzu kwenda hatua inayofuata na wachezaji wawili watakuwa wametoka kwenye mashindano.
Finali inatarajiwa kuwa lini?
Fainali ni kwamba itaishia kwenye kilele cha Nyerere Day ambao ni maadhimisho ya kukumbuka kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Yes, asante. Na draft ni mchezo ambao unahitaji akili sana kuliko nguvu. Nataka uniambie energy ambayo huwa inatumika kwenye kucheza draft, vitu ambavyo kuhusiana tu na swala la ufanisi, ili mtu awe na ufanisi wa kucheza draft anatakiwa awe na aweje?
Niseme tu mchezo wa draft ni kweli ni mchezo ambao unatumia akili sana, na niseme kwa mara nyingi huwezi kucheza mchezo wa draft kama akili yako haijatulia. Tunasema kwamba kwanza draft inachangamsha ubongo, inaongeza uwigo wa kufikiri, inafanya kujiamini katika mambo mengine tofauti na mchezo wa draft. Na niseme kwamba tumefanya majaribio kwenye shule za msingi na sekondari. Kuna wachezaji ambao watoto ambao wanacheza mchezo wa drafti, lakini wamekuwa wakifanya vyema darasani katika maeneo ya shule zao kutokana na wigo mkubwa wa kufikiri na kutambua majibu kwa urahisi zaidi kuliko yule ambaye hachezi drafti. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mchezo wa drafti unatumia akili na unahitaji akili iliyotulia na unahitaji utulivu ili kuweza kujua ni kete ipi ambayo utaicheza wewe ambayo itakuwa ni hatari kwa adui yako.
Na mshindi anatazamiwa kupewa nini, na pengine washindi wanatarajiwa kuwa wangapi?
Washindi tuna mfumo wa kupata washindi watatu. Tutakuwa na mshindi wa kwanza, tutakuwa na mshindi wa pili na tutakuwa na mshindi wa tatu. Niseme tu kwamba kabla sijafikia kwenye hatua ya zawadi, nirudi kwanza kumpa heshima mdhamini wa mashindano haya ambao ni Pochi Pochi wa Pochi Pochi Store ya jijini Arusha, ambao wao kwa kushirikiana na chama waliona umuhimu wa mchezo wa drafti. Mwisho wa siku wakaamua kutusapoti na wakatoa zawadi kwa ajili ya kushindaniwa. Na zawadi walioitoa walitoa 100,000. Mshindi wa kwanza atachukua 50,000, mshindi wa pili atapata zawadi 30,000 na mshindi wa tatu atapata 20,000. Kwa hiyo nichukue nafasi tu kuwapongeza Pochi Pochi Arusha Store Kwa ushirikiano wao mkubwa na kuona umuhimu wa mchezo huu. Niseme kwamba isiwe mwisho tu wa hawa ambao Pochi Pochi ambao wanapatikana maeneo ya uwanja wa mpira line ya Amazon, wako katikati hapo, na ndio waliotuwezesha kufikia hatua hii unaiona ya kushindaniwa na au watu kushiriki mashindano ya Nyerere Day, ni kwa sababu ya wao kutuwezesha kufanya hivyo. Niseme pia niombe makampuni na watu binafsi pia kujitokeza kusapoti mchezo wa drafti, kwa sababu lengo la mchezo wetu wa drafti ni kuutoa katika mchezo huria na kuupeleka kwenye mchezo wa kulipwa. Lengo kwamba mchezaji wa drafti awe na thamani kama mchezaji wa mpira wa miguu. Na ndio maana katika usajili wa vilabu vyetu tulitoa angalizo kwamba vilabu vitasajiliwa na vitaruhusiwa kusajili wachezaji watatu 32, na katika wachezaji 32 katika hivyo vilabu vitatu mchezaji ataruhusiwa kuhama kutoka kilabu kingine kwenda kilabu nyingine. Lakini anaameje? Ina maana anahama kwa makubaliano kwa kilabu anayokwenda na pia kwa kilabu anakotoka. Kwa hiyo ina maana anapokwenda kilabu nyingine, kilabu ile alikotoka inufaike kwa kumtoa yule kwa gharama. Vilabu vitakaa, vitazungumza, vitakubaliana kwamba mchezaji wetu anatakiwa kwenda kilabu hiyo, gharama zetu za kuwa naye ni nini, watakubaliana na mchezaji atalipwa haki yake ya kwenda kuipigania kilabu nyingine. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao tunataka tuufikie na ndio lengo kuu la chama cha draft mkoa wa Arusha.
Yes, huyu ni makamu mwenyekiti wa chama cha draft mkoa wa Arusha, Paul Kiula. Pengine chochote cha kuongea na mashabiki, umeshaongea na wadau ambao wanapaswa kusapoti mashabiki ambao pengine ungependa kuwataarifu chochote kile.
Mimi niseme tu ni waombe pia mashabiki kujitokeza kwa wingi kuona mashindano haya ambayo ni mapya kabisa, kwa sababu ni mashindano ambayo yanafanyika Arusha kwa mara ya kwanza, kwamba tuna mashindano ya Nyerere Day Draft Super Cup kwa lengo la kumkumbuka na kumwenzi baba wa taifa kwa majukumu makubwa ya kulijenga taifa letu aliyoyafanya. Niombe mashabiki pia kujitokeza katika uwanja wa Mama Samia kuendelea kushuhudia mashindano mazuri kabisa ambayo hayajawahi kutokea na yametokea kwa mara ya kwanza, na watu wakionyesha uwezo wa kusukuma kete moja na mtu anaumia.
Yes, kama ambavyo basi umetizama kila ambacho amekizungumza makamu mwenyekiti Paul Kiula. Hivi sasa niko na moja ya washiriki wa Pochi Pochi Nyerere Days Draft Super Cup na anatuambia jina lake, alafu anatuambia vile ambavyo amepokea mashindano haya.
Kwa jina naitwa Ali Omari. Kwa kweli ya mashindano nimepokea vizuri sana. Tunamshukuru mdhamini Pochi Pochi kwa kutudhamini katika mashindano. Kwa kweli tumefurahi sana na tunaomba hata akitokea mdhamini mwingine tunampokea kwa mikono miwili. Kwa kweli tumefurahi sana.
Ushindani ukoje mpaka hivi sasa kwa siku hizi tatu ambazo mashindano yameanza?
Ushindani bado makundi ndo yamepangwa, ila ndo bado inaendelea hivyo hivyo. Baadaye ndo inakuja mchujo ndo hatimaye apatikane mshindi.
Wewe binafsi wa mashabiki zako kama Ali Omar, pengine unaweza kuwaambia nini?
Mashabiki zangu ninachowaambia wasisite kucheza mchezo huu, maana ni mchezo ambao hauna shida yoyote, hauna vurugu, mchezo wa utulivu kabisa. Kwa hiyo wasisite kucheza mchezo huu, naona ni mchezo mzuri sana.
Bana, asante sana.
Asante.
Kuna mshiriki mwingine katika mashindano haya ya Draft Super Cup msimu huu na anafahamika kama Mgabe. Nataka utuambie kwanza, Mgabe ni jina lako halisi au umelipata tu kwenye mashindano?
Ni jina Mgabe ni jina nililolipata kwenye huu mchezo la umaarufu, shauri ya kuwafungafunga sana. Alafu nikisha wafungafunga sana wananiambia bwana, naomba uniachie kisu, naomba kisu. Sasa nikawaambia mimi kisu sitoi, nitaendelea kuwabamanda, yani kuwapiga piga hivyo.
Watu wanakula super sana.
Wakati mwingine akiwa mjeuri jeuri sana ni super.
Sawa sawa.
Kama huyu nayecheza naye hapa amekoswa koswa super ile mbaya. Amekushukuru sana kwa kuingilia kati.
Kuja kuingilia kati.
Huyu hapa, wewe unaitwa nani?
Mimi niulize. Kwa majina mimi naitwa Juma. Huyu mzee maneno yake kama mnavyoyaona ndivyo tunavyombamanda. Hajawahi kushinda hapa.
Bado tuongelee mashindano haya ya Nyerere Day Super Cup. Pengine changamoto unaionaje mpaka hivi sasa?
Kwa changamoto kwa kweli hii mashindano ni mazuri sana, na nitaomba Wadhamini watu wengine, wadhamini wengine pia wawe wanadhamini haya mashindano, kwa sababu haya mashindano sio ya kihuni na haya mashindano hayana rika. Mtoto anacheza, mkubwa anacheza, vijana wanacheza. Kwa hiyo hii ningeliomba sana ya mashindano wayape umuhimu mkubwa kabisa kabisa, na hata ikibidi tuwe tunatoka mpaka nje ya nchi pia kucheza haya mashindano.
Bana, asante sana mzee Mgabe.
Asante sana, asante sana mtangazaji.
Yes, kama ambavyo umetizama basi tumeongea na makamu mwenyekiti wa chama cha draft, lakini pia tumeongea na wachezaji wanaoshiriki mashindano haya ya Pochi Pochi Nyerere Day Draft Super Cup hapa mkoani Arusha. Hii ni Kiswahili TV, mimi naitwa Nel ITZ. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata notification ya story na matukio mbalimbali ambayo tunakuwekea ya michezo pamoja na ya kiburudani.